Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, annana kad inshaghalna bidari al-kharabi, sisi tumeshughulika na nyumba ambayo itaondoka. Sisi twajishughulisha na nyumba ambayo itasambaratika, nyumba ambayo ni dunia. Wanasina alistidada liyaumi alhisabi, na tumesahau kujiandaa na siku ambayo kwamba ni ya hisabu. Tumesahau kujiandaa na siku ambayo ni ya hisabu. Hinaha sayasrikhu sarikhu, wakati huo atapiga kelele mwenye kupiga kelele. Kelele gani atazisema? Rabbi rjiuni, Mola wangu mlezi nirudisheni. Kwa nini anasema hivyo? La'alli a'malu saliha fima tarakt, huenda nikaenda kuyafanya mema katika yale niliyoyaacha. Rabbi nirudishe katika dunia. Sasa huwezi kuyajua, lakini wakati ule unatolewa roho yako, wallahi unaomba muda mfupi, unaomba wakati mchache, angalau uje kwenye dunia umwabudu Allah jalla fi'ula. Fayatihi aljawabu fauran, litamjia wakati huo jawabu kwa haraka, anayeomba kurudishwa kwenye dunia ayafanye mema. Kalla, haliwezekani hilo. Innaha kalimatun huwa qailuha, hilo ni neno ambalo wenzako walitangulia kulisema. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na wakati huo kuna maisha ya kaburi ambayo yanamsubiri, atakaa ndani ya kaburi mpaka ile siku ambayo watu watafufuliwa. Hiyo ni Suratul Mu'minun kuanzia aya nambari 99 mpaka aya nambari 100. Wa anil Bara ibn Azib radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Al-Bara mtoto wa Azib, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema bainama nahnu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pindi tulipokuwa na mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, idh abasara bijamaati qaumin, akitahamaki aliona grupu la watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Albara anahadithia, anasema wakati tukiwa na mtume, tukiwa tunatembea na mtume, mara alishtukizia kuona grupu na kundi la watu limekusanyika. Faqala, mtume akasema, ala majtamaa haula, wamekusanyika kwa ajili ya nini watu hawa? Anawauliza masahaba zake. Qila, mtume akajibiwa, ala qabrin yahfirunahu, wale wamekusanyika kwenye kaburi ambalo wanalichimba. Qala Albara akasema, fafazia Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akashtuka mtume sallallahu alayhi wasallam. Fabadara baina yaday ashabihi musri'a, akakimbia mbele ya masahaba zake kwa haraka kwenda kuangalia pale watu wanafanya kitu gani. Hata ntaha ila alqabri, mpaka mtume akaishilia kwenye lile kaburi. Fajatha alaihi, akapiga magoti kwenye lile kaburi ubavuni mwake. Qala Albara anasema, fastakbaltuhu min baini yadayhi liandhura ma yasna'u, nikajaribu kutoka mbele ya mtume nimuangalie mtume anafanya nini kwenye lile kaburi. Huyu ni mtume sallallahu alayhi wasallam. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma taakhar, amesamehewa dhambi zilizotangulia na dhambi ambazo ziko nyuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekimbilia lile kaburi na kwenda kupiga magoti kwenye lile kaburi. Sahaba Albara anasema nikajaribu kutoka mbele ya mtume nimuangalie mtume anafanya nini kwenye lile kaburi. Fabaka, mtume ikawa analia, hata balla thara min dumuihi, mpaka ule mchanga alopiga magoti pale ukajaa machozi ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma aqbala alaina, kisha mtume akatugeukia sisi, akatuelekea sisi. Faqala, mtume akasema, ikhwani, ndugu zangu, limithli hadha faaiddu, mfano wa hili kaburi jiandaeni nalo. Anawaambia masahaba ridwanullahi alaihim, hili kaburi ambalo mnaloliona leo hapa, jiandaeni nalo kaburi kama hili. Je, mimi na wewe tushakaa siku moja tukaweza kuuliza nafsi zetu lile kaburi ambalo linatisha, Baitul Wahda, Nyumba ambayo ni ya upweke, baitu dhalam, nyumba ambayo ni ya giza, nyumba ambayo kwamba utakuwa peke yako. Yule mke wako ambaye mnadai mnapendana, wakati ule umekufa, hatakuwa tayari kuzikwa pamoja na wewe. Yule mwanao ambaye anadai anakupenda, ile siku hayuko tayari kuzikwa pamoja na yeye. Yule rafiki yako ambaye leo anakwambia maneno ambayo ya kwenda kinyume na Allah jalla fi'ula, ukaweza kumtii, ukaweza kumsikiliza katika mambo ya kumwasi Allah, wakati ule unazikwa kwenye lile kaburi, hayuko tayari kwenda kuzikwa pamoja na wewe kwenye kaburi lile. Kiufupi, yule ambaye anayekupenda na kukujali wakati ule ikiwa umekufa, hayuko tayari wewe ucheleweshwe. Yeye ndio yuko mstari wa mbele, huyu leo asilale, huyu anatakiwa apelekwe ende akazikwe. Nani ambaye yuko pamoja na wewe? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, limithli hadha, kwa mfano wa kaburi hili, faaiddu, jiandaeni. Kila mmoja anatakiwa ajiandae na hii safari ya kuondoka kwenye dunia. Kifo chako kipo karibu zaidi kuliko maisha yako ya dunia. Na lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala engeweka kifo kiwe wazi, maana yake ujijue siku gani unakufa, mwaka gani unakufa, wapi utakufa, saa ngapi utakufa. Wallahi watu wengekufa kabla ya siku yenyewe. Lakini Allah ameweka mauti ni siri. Hapo ulipo unatembea na kifo, wakati wowote kifo kinaweza kukuchukua. Kama hujui siku yako ya kuondoka duniani, kwa nini unashindwa kujiandaa na kaburi kama lile ambalo linatisha? Leo angalia mfano, mwanadamu anapokuwa anataka kusafiri, safari ya aina yoyote ile, lazima awe na maandalizi juu ya safari yake. Yawezekana ikawa safari ni baada ya wiki moja, lakini mwanadamu yule anapanga vitu vyake pole pole. Lengo lake ni nini? Nitakapopanga kwa haraka, huenda kuna vitu muhimu nitavisahau. Sasa leo anaanza kupanga safari yake, kaweka hichi, kaweka kile, anakaa akikumbuka, anachukua hiki, anaweka hiki, mpaka siku ya safari imefika, anajiridhisha, anakagua tena. Je, kuna kitu nimekisahau? Je, kuna kitu nimekibakisha? Je, kuna kitu nakihitaji? Hii ni safari yako tu ya mambo ya kidunia. Vipi safari yako ya kwenda akhera? Umejiandaa vipi na akhera yako wewe? Umejiandaa vipi na lile kaburi ambalo linatisha? Ndio maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, limithli hadha, kwa mfano wa kaburi hili, faaiddu, jiandaeni masahaba zangu, jiandaeni umma wangu. Rawahu Tabarani, hadithi imepokewa na At-Tabarani, mujalladi wake wa 3 au kitabu nambari 3, ukurasa 92. Sheikh Albani kasahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata hadithi hii kwa nambari 2659.